Mahusiano ni moja kati ya jambo zuri sana kwenye maisha ya kijana. Huenda kuwa na ikawa hata ni afya ya akili au ufahamu wa kijana. Huenda kuwa ikawa ni sehemu ya afya ya akili. Utandawazi ni sababu kubwa ya neno mahusiano kuharibiwa katika maana yake halisi. Vijana wengi ambao hawajaoa au kuolewa, kufunga harusi ni namna ambayo ni ya kuridhisha jamii kwa ya kwamba sijachukuliwa bila kusherekewa. Yaani naweza nikasema hivi, harusi leo imekuwa ni jambo la kusherekewa wala sio jambo la kiroho. Kufunga ndoa maana yake ni nini? Ni mwanzo wa ruhusa ya kimbingu kuanza kufanya tendo la ndoa muda wowote, saa yoyote, kama tiba ya ufahamu na moyo wako. Lakini leo vijana wengi wameanza kujitibu akili na ufahamu kwa uzinzi kabla ya ndoa. Ndio maana utakuja kuona kwamba hivi leo binti amefika tayari miaka 25, anaona kwamba miaka 25 mimi ndio umri wangu wa kuolewa. Alikwambia kuolewa kuna umri ni nani? Kuna ambaye leo akifika miaka 28 amekata tamaa kwamba du, hapa siolewi tena. Kijana, jifahamu leo kwenye hili, binti jifahamu kwenye hili leo. Ndio maana sasa nikakwambia kwamba hivi kwenye umati mzima, angalia kama Jumapili, umati mzima ambao unaojaa hapa ndani, 95% ya umati wote ambao unaokuja, 95% wanalia juu ya ndoa au mahusiano. 5% ndo uchumi, uzao, familia, ni kazi, ni nini, nimefukuzwa, nimefanywa hivi. Lakini 95% wote wanalia juu ya ndoa na juu ya mapenzi. Kwa namna gani? Mahusiano. Ni kwa sababu ni moja kati ya eneo ambalo kubwa ambalo leo shetani ameweka nguvu kubwa kulipiga. Angalia ni kwa sababu gani sasa kwamba leo wanawake wengi kilio chao, wasichana wengi kilio chao ni mahusiano. Kwa sababu hii, mwanaume kabla hajakupenda anakutamani. Mwanamke kabla hajatamanishwa na ulivyo navyo anakupenda. Ndio maana utaona hivi, ambaye ni mrahisi kusema tuachane siku zote ni mwanaume. Mwanamke utamkuta kwamba hata kama anateswa, anapigwa, anabondwa, anapelekewa ni wanawake wapya kila siku, lakini bado nampenda mume wangu, Mungu msaidie. Anakufukuza baada ya kama unabakia. Atakuacha, atahamia kwenye nyumba ndogo ili uondoke, unaenda kumloga. Anayeloga sio mwanaume ili akupate. Anayeloga ni mwanamke ili arejeshewe. Ni kwa sababu mwanamke anapenda, mwanaume